Bana, Aprili 4 ilikuwa ni siku kubwa sana kwa Chino Wanaman pamoja na familia yake ya Wanaman Gang baada ya kushusha ndinga mbili mpya pale nyumbani kwake Sinza, aina ya Jeep pamoja na BMW. Sasa kulikuwa na hafla fupi sana ya kusherehekea ndinga hizo mbili kushushwa pale nyumbani kwake. Chino aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram waraka mrefu sana baada ya kuzipokea hizo ndinga. So nataka nikupitishe kidogo kwenye kile ambacho amekiandika Chino Wanaman kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla hujakwenda kuitazama hiyo video. Aliweza kuandika hivi: Heri ya mfungo wa Ramadhani ndugu zangu Waislamu, na imani mnaendelea salama sana na mfungo wa Ramadhani karimu. Nipo hapa leo kuwajuza jambo kidogo tu, lakini kuwashukuru sana kwa hii hatua, cause kila binadamu anapozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake, anavyoanza kukua na kuanza kupambania maisha yake, anaanza kuwa na ndoto zake. So mimi ni moja kati ya kijana ambaye nina ndoto zangu kubwa sana, na ninaamini kwa 80% watu walionizunguka hapa hapa nchini Tanzania walikuwa wakishuhudia na nina mashahidi wa aso zangu tangu nikiwa kijana mwizi, fukara mpaka kuangukia kuwa dansa, na nao ni mwanamuziki ambaye nipo kwenye nafasi nzuri. Dhumuni la kuambia haya ni kujaribu kuwatia moyo vijana wenzangu na kuwatoa katika imani potofu kwa baadhi ya mambo yanaendelea mtandaoni, na sitaki kuwa mdanganyifu kwao, cause najua nipo na vijana wenzangu wengi sana wanaoniangalia na kufata ninachofanya. So nachoweza kuambia, Chino hajawahi kuwa mchawi, hajawahi kufanikiwa kupitia njia nyingine yoyote isiyompendeza Mwenyezi Mungu au serikali yake. Ni kijana mvumilivu, msikivu, hekima na juhudi, na mwenye kupenda watu na Mwenyezi Mungu. Hizo ndio nguzo zangu kwenye maisha zinazonifanya niwe hapa nilipo na si kitu kingine chochote. Asante kwa baraka zenu, mmenifanya niwe na thamani, mmeniheshimisha, na nao nimeweza kukamilisha moja kati ya gari ya ndoto yangu. Mungu azidi kuwabariki na kuwapenda wote mnaotusapoti na tunawaheshimu sana.